Baada ya kisimamo cha muda mrefu ndo panaanza hisabu. Kila mmoja zinachukuliwa amali zake, zinapigwa thamani. Huyo anastahiki alipwe kiasi gani, unalipwa kwa mujibu wa thamani ya kazi yako. Na kuna kupimiwa hizi amali, kuna mizani tunakokwenda. Mizani ya akhera ni mizani kama tunavyoifahamu mizani, inapima vitu, uzito wake, ni chombo cha kupimia uzito wa vitu. Lakini mizani ya akhera haina jiwe la kilo wala ratili. Mizani ya akhera, upande mmoja unawekwa mema yako, upande wa pili unawekwa mabaya yako. Upande mmoja wa kapani unawekwa mema yako na upande wa pili wa kapani unawekwa mabaya yako. Sasa baada ya kufanywa zoezi la kupimiwa amali, Allah anasema matokeo yatakuwa hivi: fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, itakuwa mizani ya mema yake ni nzito. Upande wa mema ni mzito, kwa hiyo umeenda chini. Upande wa maovu utakuwa ni mwepesi, umenyanyuliwa uko juu. Ndo mizani inavyokuwa, ndio eh? Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, utakuwa mzito upande wa mizani ya mema yake, fahuwa fi aishati radhiya, mtu huyo atakuwa yuko kwenye maisha ya kuridhia. Yani mema kama ni mazito, bila shaka juhudi yako inaridhisha, umefanya vizuri. Mabaya yako machache yatasamehewa. Imefahamika hiyo eh? Mabaya yako machache kwa sababu juhudi yako imeonyesha ni nzuri, mema yako ya kutosheleza yamekuwa ni mazito kwenye mizani, basi mabaya yako machache Allah anakusamehe, unakwenda kwenye maisha ya kuridhisha. Wewe ni mtahiniwa, na si jambo la kawaida watahiniwa wote wakapata marks zinazofanana, wote wakapata 100%. Watu 20 wamefanya mtihani, wote wakatokea wa kwanza, wote wakapata 100 100. Haiwezekani. Kwa hiyo kuna watakaofanya vizuri sana, kuna watakaofanya vizuri, kuna wengine watafanya haijambo, lakini mradi wamefanikiwa, wamefaulu. Allah anasamehe madhaifu yao na wanakwenda mahala pazuri, wameshinda mtihani. Imefahamika hiyo eh? Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, itakuwa ni nzito mizani ya mema yake. Yani amma man, ama mtu yoyote ambaye rajahat mawazinu hasanatihi, imekuwa ni nzito mizani ya mema yake, upande wa mema umekuwa ni mzito kwenye mizani, umeenda chini. Wazadat hasanatuhu ala sayiatihi, maana yake mema aliyoyafanya duniani yamezidi maovu yake. Sio kwamba hakufanya maovu, sio kwamba hakukosea. Hakuna mtu anaishi era free hafanyi kosa, lakini jitihada yake katika maisha aliyoishi duniani, mema kafanya mengi, na baada ya kupimiwa mema yake yalikuwa yana uzito kwenye mizani, yakanyanyua mabaya yake. Mema yalikuwa yana uzito zaidi kuliko mabaya aliyofanya. Fahuwa, mtu huyu, fi aishati radhiya, atakuwa katika maisha ya kuridhisha, yani kafaulu, ataenda janna. Allah atujalie nasi tuwe ni watu wa upande huu. Yani fahuwa fi aishin haniin raghidin saidin, mtu ambaye mema yake yatakuwa ni mengi baada ya kupimiwa kuliko mabaya, atakuwa yuko kwenye maisha ya kujipongeza, maisha ya kusifikana, maisha yenye nafuu, maisha yenye utukufu. Anakuwa yeye ni saidu mina suadai, katika watu wema waliofanikiwa. Mema yake ni mengi kuliko mabaya. Fi jinani lkhuldi wanaimi, ataishi kwenye pepo za makazi ya milele zenye neema nyingi mbalimbali. Maisha ya fahari yako huko, sio ya hapa. Wa amma man, lakini upande mwingine, ama mtu yoyote ambaye khaffat mawazinuhu, baada ya kupimiwa imekuwa ni hafifu mizani ya mema yake. Ile kufanya mema ndo lengo uliloletewa hapa.
Sasa mema yako yanaenda kukaguliwa, yakiwa ni mengi umefaulu, lakini sasa yakiwa hafifu, mema yamepimwa, unayo umefanya, lakini yamekuwa ni hafifu, yamezidiwa na mabaya. Wa amma man, na ama mtu yoyote ambaye khaffat mawazinuhu, itakuwa ni hafifu mizani ya mema yake. Yani maana yake amma man, ama mtu ambaye nakasat hasanatuhu an sayiatihi, mema yake yamepungua, yamekuwa ni machache, yamezidiwa na maovu yake. Kwenye mizani maovu ni mengi, yamekwenda chini maovu yake, mema yake yamenyanyuliwa machache, mahaba yako juu. Au lam yakun lahu hasanatun yutaddu biha, au iwe hana kabisa yo mema ya kuhesabiwa, kaja kaishi duniani mpaka aondoka, hana jema hata moja. Kama mtu kafiri kakana hakuna Mungu hakuna kiama, huyu hana jema hata moja alilofanya hapa.